Kwamba leo maombi namba 48 25 0 ambayo ni maombi ya contempt of court yalikuwa yanakuja kwa ajili ya kusikilizwa. Mtakumbuka mara ya mwisho jaji alitoa amri kwamba kuna baadhi ya wajibu maombi ambao ni wajibu maombi namba 1 John Wegesa Heche, Rose Maemba, Brenda Rupia, Hilda Newton, Twa Mwaipaya, Grevas Bernard Lienda. Hawa hawakuwepo siku ambayo shauri hili lilikuja kwa ajili ya kutajwa. Mahakama ikatoa amri kwamba wapewe wito wa mahakama. Na leo tumekuja hapa mahakamani, taarifa iliyopo ni kwamba waleta maombi wameshindwa kuwapata hawa wajibu maombi ambao nimetoka kuwataja hapo awali. Kwa hiyo mahakama imetoa amri kwamba wakapewe wito kwa kutumia gazeti lolote ambalo linasambaa nchi nzima. Lakini tukaiambia mahakama kwamba baada ya kuitwa shauri kwa mara ya kwanza, sisi na wateja wetu tulipeleka maombi ya marejeo mahakama ya rufani, inaitwa revision, na amefailiwa mahakama ya rufani, na upande wa pili tumewasave hayo maombi. Na nature ya maombi hayo ni kwamba tulimwambia jaji kwamba wateja wetu wanaona kabisa kwamba maombi haya yanawalakini katika hati zao za viapo, ukizingatia kwamba wanasema wateja wetu wamekiuka amri ya mahakama. Sasa ushahidi wao mkubwa ni ushahidi wa kielektroniki. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vema hawa waleta maombi waitwe mahakamani tuwaweze kuuliza maswali ya dodoso. Lakini jaji majibu yake ilikuwa ni kwamba sio lazima, au tufaili kwanza counter affidavit, then tukisha faili counter affidavit then ataangalia kwamba kuna ulazima wa kuwaita na kuwauliza maswali ya dodoso au hakuna huo lazima. Sasa ikizingatiwa kwamba ametoa majibu hayo, alafu wakati huo amepanga kesi isikilizwe leo, tukaona sio sawa. Kwa hiyo tukaamua kupeleka maombi mahakama kuu, mahakama ya rufani ya marejeo kuangalia zile proceedings kama zilikuwa ziko sawa au haziko sawa. Kwa nini jaji alitukatalia kuwaita hawa waleta maombi sisi tuweze kuuliza maswali? Sasa tulivyoleta taarifa leo kwamba tumefaili ya maombi, na utaratibu ni kwamba ukishafaili maombi ya revision, mahakama kuu inaacha hapo hapo kusikiliza shauri hilo mpaka pale hatima ya maombi hayo mahakama ya rufani itakavyoamua. Sasa kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri niseme, upande wa pili tulikuwa tumeshawasave nao wakakiri mahakamani kwamba ni kweli kuna maombi haya mahakama ya rufani. Jaji akasema yeye kwenye mfumo wake hayaoni hayo maombi. Kwa hiyo tuweze kuyaingiza kwenye mfumo, ataamua kwamba either asitishe kusikiza shauri hili au asisitishe, baada ya hapo sisi kuweza kupeleka kwenye mfumo. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia sasa hivi hapa tutaroja haya maombi kwenye mfumo, jaji ayaone. Then amepanga maombi haya kusikilizwa tarehe 24 siku ya Ijumaa. Na ametoa amri vile vile kwamba upande wa pili wawe served. Sasa hatujui kama wataona hizo taarifa kwenye gazeti kwa siku ya kesho, hatujui. Na kama watakuwa wameshafaili majibu yao kwa siku ya kesho, hatujui. Lakini amri ni kwamba tarehe 24 kesi itakuja kwa ajili ya kusikilizwa. Hicho ndio kilichojiri hapa mahakamani leo. Mapingamizi kama matatu au manne hivi. Pingamizi la kwanza linahusu mgongano wa maslahi wa wakili ambaye anawakilisha waleta maombi. Na hoja yetu ni kwamba ukisoma hati za viapo za waleta maombi, wanasema wao waliona wateja wetu wamekiuka amri ya mahakama ya tarehe 10 Juni kupitia mitandao ya kijamii, then wakashare kwenye WhatsApp group za WhatsApp za mawakili wao. Sasa wakili aliyetumiwa hizo linki akazi analyze, akazi examine, akazi restore. Kwa kazi kubwa imefanywa na wakili. Sasa sisi tukaona kwamba kuna mgongano wa maslahi hapa. Ni kama vile wakili anajaribu kukaa kwenye miguu ya mteja au mazingira ndio hayo. Sasa mahakama itaamua kama lina mashiko au halina mashiko. Pingamizi lingine ni kwamba haya ni madai. Maombi haya ni madai, na ifahamike kwamba contempt of court au dharau ya mahakama ziko za aina mbili. Kuna criminal contempt na civil contempt. Sasa mashauri yote ya madai yana ukomo wa muda. Mashauri yote ya madai kasoro mashauri ya jinai hayana ukomo wa muda. Sasa inaonekana kwamba ukiukaji wa amri za mahakama zimetokea siku 60 kabla shauri halijafika mahakamani. Sasa ukisoma sheria ya ukomo inasema ndani ya siku 60 kama hilo jambo limetokea umeshapeleka Maombi yao mahakama. Kwa hiyo tunaona kwamba yako nje ya muda. Yako nje ya muda. Lakini pingamizi yetu lingine ni kwamba amri iliyotolewa inawagusa waliopo kwenye kesi hii ambao ni wawili. Mtu anaitwa katibu mkuu na mtu anaitwa Board of Trustee of Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa kuwaunganisha wakina Heche, wakina Gervas Lyenda, wakina Brenda Rupia, hao sio sehemu ya kesi. Sasa hiyo tunaona kwamba ni pingamizi mojawapo la kisheria ambalo kimsingi linaweza likaamliwa kabla kwenda kwenye kesi ya msingi. Hayo ndo mapingamizi ambayo muhimu ambayo sisi tunaona kwamba yana mashiko, lakini mwisho wa siku mahakama itaamua nini cha kufanya.